Hili hapa ni darasa linaitwa Baby 3, linaitwa Lion Class, na hizi hapa ni meza kama tunavyoziona, na hivi ni viti ambavyo viko safe kabisa kwa watoto. Wanakaa hapa, wanatumia kuandika, kulia chakula. Na hapa ni vitanda kwa ajili ya watoto wale wadogo zaidi, wanaweza kulala, ambao hawawezi kulala kwenye vitanda vya kawaida, ndio watoto wadogo zaidi tunawalaza hapa. Na haya ndio mashuka yao kutandika, yapo kabisa, kila mtoto ana shuka lake na blanketi lake. Haya, shuka la kutandika linakuwa na lebo kabisa, kila mtoto analalia na shuka lake. Haya, hapa ni viblanketi vya kulalia na kila mtoto anakuwa na kiblanketi chake, pia kimewekwa lebo kwa hiyo ili tu kuepusha kwamba wasishare. Kwa hiyo kila mtoto ana shuka la kutandika na la kulalia na la kujifunika pia. Hivi hapa ni vitanda ambavyo viko safe kabisa, tunashusha, tunatandika, watoto wanaweza kulala kama tulivyosema, kuna shuka lake la kutandika na la kujifunika pia. Hata hivi hapa viko vingi kabisa, ni vitanda vyote ni vya kulalia watoto, kila kitanda analala mtoto mmoja. Halafu hizi hapa pia ni toys kwa ajili ya kuchezea watoto wadogo wadogo, kuwachangamsha hivyo. Hii ni baby 2, ni ya watoto wadogo zaidi ambayo ni baby class pia, wana play in this class, wanasoma kama tunavyoona charts, watoto wanajifunza kusoma, wanajifunza kucheza michezo mbalimbali. Wanyama hapa wanajifunza kusoma kupitia wanyama, wana viti vyao, madarasa. Na hapa ni sehemu ya kunawa watoto, wananawa kutumia sabuni, tunaweka sabuni na maji safi. Hili ni beseni, watoto wanatumia kunawa wakitoka toilet wananawa, wakiwa wanataka kula chakula pia wananawa hapa, baada ya kula chakula wananawa. Kwa hiyo tunafundisha watoto jinsi ya kuwa safi wenyewe. Na hii hapa ni shelf kwa ajili ya watoto pia, wanaweka mabegi yao wakishafika wanaenda darasani. Kabla hawajaenda darasani wanaweka mabegi yao hapa, yanakuwa safe kabisa. Hata muda wa kuondoka pia wanachukua mabegi yao. These are the toys za watoto pia wanatumia kuchezea michezo mbalimbali. This is a special class. Hili ni darasa la wale watoto special, kwa wanatumia everything wanafanya. Kwa hiyo tumeweka charts here, wanasoma kama ni numbers inafanya utambuzi, kuna fruits there, every charts are here and tables wanatumia viti vyao hivi hapa. Kwa hiyo inawafanya kuendelea kujifunza vitu mbalimbali. This is a middle class ambalo ni darasa la middle class, ni ambao wakubwa kidogo kutoka babies wanakuja this class wanatumia kama tunavyoona there is tables, chairs, wanakaa ziko safe kabisa, and this blackboard wanatumia kusoma, kuandika, pia wanajifunza kuandika. And this are table for teacher, kwa teacher ana use table for preparing homework, wana preparing classwork. And these are charts wanasoma, and these are blackboard ya kutumia faili kuhifadhi faili za watoto. Kila mtoto anakuwa na faili yake. And that one are toys zinawasaidia watoto kuchezea pia. Huu hapa ni mfumo ambao umetengenezwa kwa ajili ya kuchuja maji yanakuwa safi na salama kwa ajili ya kunywa watoto. Kwa hiyo iko tu safe kabisa, maji yanakuwa salama, hakuna haja ya kuchemsha. Kwa hiyo sisi tumetengeneza hii kwa ajili ya maji ya kunywa watoto. Hii hapa ni store ya vyombo kwa ajili ya kitchen. Ni vyombo vinatumika kulia watoto. Hapa kuna vikombe kwa ajili ya kunywea chai na uji pia kwa watoto. Na hizi ni basin ambazo ziko safe kabisa, ni kwa ajili ya kutunzia chakula. Unapakua chakula, unahifadhi hiki humu, hii pia una save kwa watoto.
Ili kuepusha tu chakula kisiwe wazi na kisiingiwe na bakteria yoyote. Hapa ni school basi zetu ambazo zinatusaidia kwenda kuwachukua watoto asubuhi na kuwarudisha jioni pia. Ziko safe kabisa, kila mtoto anakaa kwa ulinzi, anakuwa na anti pamoja na dereva pia. Huu ni mchezo kwa ajili ya watoto pia, unaitwa trampolini, inawasaidia watoto kujump, kuchangamsha akili. Na hizi hapa ni bembea kwa ajili ya watoto, zinasaidia kubembea wakati wa michezo. Tunafanya michezo siku ya Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo hapa inawasaidia watoto kucheza, wanajua ni siku ya michezo, wanachangamka, wana refresh mind.